Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza tu kupata zile update zetu zinazo trend katika mitandao yetu ya kijamii, unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kitu kimoja tu, na kitu hicho bwana si kikubwa sana wala si kidogo sana, na kitu hicho ni kusubscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification zetu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote zinazo trend hapa Afrika na ama worldwide. Lakini pia tukumbuke ya kwamba upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea yale maudambu udambu yote yanayoendelea ama yanayo trend. Lakini pia tukumbuke ya kwamba ili uwe wa kwanza tu kupata habari hizi, don't forget to subscribe, lakini pia turn on notification yetu hapo ili uwe wa kwanza kupata zile update zote. Na leo bwana, nataka nikuletea update ambayo inahusiana na yule mwanadada kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Tanasha Donna tunajua ni mwanadada ambaye ana mambo mengi mengi sana, lakini pia tukumbuke Tanasha Donna huyu huyu ni yule mwanadada ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri sana katika tasnia yake hii ya muziki. Ni mwanadada ambaye ameibuka na tasnia yake na anaifanya vizuri kwa uhalali kabisa, na anaifanyia vizuri sana tasnia yake hii. Yaani ni mwanadada ambaye anaimba vizuri sana na ni mwanadada ambaye amepata mafanikio kwa muda mfupi sana kutokana na kazi yake hii. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu ni yule yule ambaye aliweza kubahatika kupata mtoto na msanii kutoka pande hizi za Kenya, pande hizi za Tanzania, ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Lakini Diamond ni kaka ama ni msanii ambaye anaonekana na upendo mkubwa sana na mwanadada Tanasha Donna kuliko baby mama yake yoyote yule. Lakini licha ya hivyo tu tukumbuke ya kwamba watu hawa wawili walibahatika kupata mtoto, lakini licha ya kupata mtoto, japokuwa kwa sasa hivi kila mtu yupo kivyake anaendelea na mambo yake, lakini bwana Diamond anaonekana anamtupia macho sana mwanadada Tanasha Donna sana. Yaani ni kwamba macho yapo kodo kodo sana kwa mwanadada Tanasha Donna. Na kwa nini anamtupia macho kodo sana? Anamtupia macho kodo sana kwa sababu inaonekana Diamond bado anampenda sana Tanasha Donna kuliko baby mamas yoyote yule, na ana sababu zake za kumpenda Tanasha Donna, japokuwa sisi hatuzijui ni sababu gani ambazo mwanadada Tanasha Donna zinamfanya anapendwa sana na Diamond. Lakini tukumbuke ya kwamba Diamond siku zote ni yule bwana baba ambaye anampenda sana baby mamas yake Tanasha Donna kuliko baby mamas yoyote ambaye aliweza kubahatika kupata naye watoto. Basi wewe kama wewe ama mimi kama mimi, hatuna budi ya kuwafanya wawili hao wasiwe pamoja au wawe pamoja, bali ni maamuzi yao wao wenyewe. So kama alivyosema Diamond ya kwamba bado anaendelea kumtolea macho sana mwanadada Tanasha Donna. Na ni kwa nini anaendelea kumtolea macho? Ameweza kusema kwamba anaendelea kumtolea macho sana kwa sababu ni mwanamama ambaye anampenda sana, ama ni baby mama wake ambaye anampenda sana kuliko baby mama yake yoyote yule, na hiyo ndio sababu ambayo inamfanya yeye bado anaendelea kumtolea macho sana mwanadada Tanasha, kwa sababu anampenda sana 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 kuliko baby mama yake yoyote yule, na ana sababu ya kumpenda yeye mwenyewe anazijua, japokuwa nyingine ametuambia, lakini nyingine mtu hawezi kukuambia sababu zake nyingi ambazo zinamfanya anampenda sana mtu. Lakini bado tunaona Diamond bado hajakata tamaa kwa mwanadada Tanasha Donna. Bado anaendelea kumpenda sana, japokuwa hatarajii mwanadada Tanasha Donna ataweza kurudi kwake lini, lakini anaonekana bado hajakata tamaa na bado anaendelea kumpenda sana mwanadada Tanasha kuliko baby mama yake mwingine yeyote yule. Hivyo basi kama alivyosema mwanamuziki wetu ama yule mzazi mwenzake Tanasha Donna ambaye anajulikana kwa jina la Diamond, ya kwamba yeye kwake anashindwa kujizuia ama anashindwa kuwa na ustahimilifu juu ya mwanadada Tanasha Donna, kwa sababu ni mwanadada ambaye ama ni baby mama wake ambaye anampenda sana, na ndio maana anashindwa kujizuia juu yake. Ndio maana ameamua kufunguka na kusema kwamba bado anampenda sana mwanadada Tanasha na bado ataendelea kumpenda kwa sababu bado yupo katika moyo wake na bado anaendelea kumuwaza sana, na pia anashindwa kujizuia sana kuhusiana na upendo ambao upo kwake juu ya Tanasha Donna. Msanii huyu ama mzazi mwenza huyu Ni yule ambaye waliweza kubahatika kupata mtoto mmoja kutoka kwa mwanadada Tanasha Donna, japokuwa mtoto huyu kwa sasa hivi anaonekana hayupo na baba yake, yupo sana na mama yake, lakini bado Diamond hakati tamaa kutokana na upendo aliokuwa nao juu ya mwanadada Tanasha Donna. So kama alivyosema mwanadada Tanasha Donna ya kwamba uzuri wa mwanamke ni kujiamini bwana, na kujiamini kwa Tanasha bwana, hata mimi kumenifanya niwe na confidence sana. Na pale unapojiona wewe upo perfect, basi inabidi ujiamini, kutokana na maneno aliyosema Tanasha ya kwamba kweli yeye ana haki ya watu kama Diamond, ya wanaume kama Diamond kuweza kumpenda milele, kwa sababu ana haki ya kupendwa, kwa sababu ni mwanamke ambaye anajiamini kutokana na uzuri wake, kutokana na tabia yake, matendo yake, juhudi zake. Na hizo ndizo sababu ambazo Tanasha ameweza kuzisema juu ya wale wanaume ambao wanaweza kumkubali milele na milele, hata kama pale wanapotengana, lakini bado wale wanaume bado wanajutia kumkosa yeye kutokana na vitu ambavyo Tanasha ameweza kuviorodhesha kwamba ni mwanamke ambaye ana struggle, ni mwanamke ambaye ana uzuri wake, ni mwanamke ambaye ana upendo wake, ni mwanamke ambaye ana hekima zake, lakini pia ni mwanamke ambaye anajiamini. Na hizo ndizo sababu ambazo wanaume wengi kama Diamond bado wanaendelea kumpenda kutokana na mambo ambayo anayo yeye kama yeye. So kama alivyosema Diamond ya kwamba ana haki ya kumpenda sana mwanadada Tanasha Donna kwa sababu ya ambazo ameweza kuzisema hapo mwenyewe Diamond, na hizi sababu alizoorodhesha hapa ya kwamba ni mwanadada ambaye ana heshima zake, ana hekima zake, lakini mwanadada ambaye anajielewa sana, ni mwanadada ambaye ana struggle, lakini pia aliweza kusema sababu nyingi nyingi sana, na anawishi awe naye pamoja, japokuwa kwa sasa hivi mwanadada Tanasha Donna ameonekana ni mgumu sana, lakini Diamond kwake yeye anahisi ipo siku tu, anahisi ipo siku Tanasha Donna ataweza kurudisha moyo, ataweza kuwa naye tena pamoja kama ilivyokuwa awali. Na Tanasha Donna kwa sasa hivi japokuwa anaonekana yupo busy sana na mambo yake, hataki kuzungumzia kabisa masuala haya ya kurudi tena kwa Diamond, mara hivi mara hivi. Anaonekana sasa hivi yupo ana struggle sana na kazi yake hii ya muziki, lakini pia mwanadada Tanasha anaonekana kwa sasa hivi amemute sana kuhusiana na mahusiano yake kati yake yeye na Diamond.
Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na vitu ambavyo umeweza kuelezewa hapo juu? So ni time yako hiyo hapo ambayo utaweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote kile kitu ambacho unahisi kabisa kitaweza kwenda sawa na kila mtu ataweza naye kuweza kufunguka chochote kile, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani hivi ambayo ni staha, lakini ambayo haitamkwaza mtu yoyote. So lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.